Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfizia alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na kutazama kiumbe mmoja kati ya wale viumbe watano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza wasiuawe. Yoyote atakayewaua kwa maksudi anapata madhambi. Yoyote atakayewaua kwa kukusudia anapata makosa, amekosea mtu huyo. Kwa hiyo tuwalinde sana hawa, lakini kadhalika vile vile tuishi nao kama jamii inayoweza kuleta manfaa katika umma na jamii nzima ya binadamu. Ndugu zangu, viumbe hao watano, watatu ni huyu annamlu, anaitwa mdudu chungu au sisimizi, na hawa wamebainika kwa mujibu wa tafiti takriban wanafikia aina 10,000 za hawa wadudu chungu. Aina zao zinafika 10,000 katika hali ya aina kadha, na hii ni kutokana na baia, mazingira ya mahala wanapoishi katika hali za aina kadha. Tunaenda vizuri hapa? Kwa hiyo mdudu chungu huyu ni haram kabisa kumuua, haifai kumuua kwa sababu ana fawaid nyingi, na naamini baada ya leo watu kuyajua haya, tutamlinda sana mdudu chungu, tutamuhifadhi sana mdudu chungu, na tutamfanya ni mdudu aliye rafiki katika maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume amekataza asiuawe. Tunakwenda vizuri? Kwa nini? Duru za kimaarifa zimebaini yote yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam
yanazo faida za aina yake. Mfano mashekhe zetu wakati wanatusomesha katika hadithi ambayo inayokataza kuuawa kwa mdudu chungu, walituambia hivi: yuaddu namlu min ahammi alhasharati binisbati lilbai'a wa lahu fawaidun ala hayati linsan. Walituambia imefahamika na kutambulika ya kwamba huyu mdudu chungu ni miongoni mwa wadudu walio muhimu sana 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 binisbati lilbaia, ukienda sambamba na mazingira namna yalivyo, walahu fawaidu ala hayati linsan, na huyu mdudu chungu ana faida nyingi ambazo faida hizo zinarudi Katika maisha ya mwanadamu. Amesema kweli Mtume aliposema tusiwaue wadudu chungu katika hali ya aina kadha. Cha ajabu, unamuona mtu anachukua dawa yake iwe hitsi au rungu, anawapulizia ili kuwaua katika mazingira kama haya. Wewe unapata madhambi, wewe unafanya makosa. Hawa wadudu ni wadudu rafiki, wana faida kubwa kwa mwanadamu. Mtume amekataza wasiuawe katika hali ya aina moja au nyingine. Miongoni mwa faida za mdudu huyu annaml, kwa maana mdudu chungu, faida zake ni nini? Tunasema tahwiyatu turabe, faida yake miongoni mwa faida kubwa ni kutengeneza rutuba katika udongo, ili watu wa kilima wapate mazao katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Hawa hutengeneza samadi, mbolea. Hawa hutengeneza ardhi kuwa na rutuba katika hali za aina kadha. Hivyo mambo yanakwenda katika hali ya aina nzuri kabisa. Kwa nini tunasema yalabu namlu dauran muhimman fi taqwiyati turba? Hawa wadudu chungu huwa wana daura muhimu sana, wanacheza katika mzunguko uliokuwa bora kabisa, fi taqwiyati turba, katika kufanya udongo au mchanga uwe na nguvu, ushikane vizuri katika hali ya aina kadha. Haya yanafanywa na hawa wadudu wanaoitwa annamlu, kwa maana wadudu chungu. Mtume amekataza tusiwaue hawa kwa sababu wana faida kubwa kwa mwanadamu. Haithu yaamalu ala taqlibi turbatin min khilali harakatihi dakhila turbatin, na hii kiasi ambacho hubadilisha hawa wadudu hubadilisha mchanga au udongo, min khilali harakatihi, kutokana na zile harakati zao wanapozifanya katika kutafuta vyakula, kumwaga kemikali mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Wanapofanya katika hali ya namna hii, basi hubadili mchanga au udongo, dakhila wa hafri linfaqi fiha, lakini na huchimba katika udongo au katika ardhi, huchimba mashimo au sehemu zao au majumba yao, mahala pa kuishi katika hali ya namna hii. Kunatokea nini wakiyafanya haya? Ma yasmahu liansari loksijaina walma bitaghalghuli dakhila turbati walwusuli ila judhuri nabatat. Bila shaka kiasi ambacho wao wakifanya harakati hizi za kumwaga kemikali maalum, kuchimba ardhi hapa na pale, tendo hili hupelekea kupokea kiwango cha oksijeni katika ardhi na maji katika maeneo hayo. Bitaghalghuli dakhila turbati, huwa ni vitu vinavyoenea sana na kutembea au kutambaa sana katika udongo ambao ndani yake wapo wadudu chungu. Ikiwa katika hali ya namna hii oksijeni imepatikana, maji yanapatikana katika mazingira kama haya, wa usuli ila judhuri nabatat, basi hupelekea oksijeni, hupelekea maji nayo kufika katika mizizi ya mimea kwa uzuri wa hali ya aina yake. Unaona namna walivyo hawa wadudu chungu, walivyo marafiki katika maisha ya mwanadamu. Mtume akasema wasiuawe, ni katika viumbe watano hawafai kabisa kuuawa. Na ukimuua mdudu chungu, ukimuua sisimizi, unapata madhambi, hasa ukimuua kwa maksudi katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini kuna vitu vinavyoitwa kurswatun namli. Anaweza yule mdudu chungu akakung'ata pap, kakung'ata mahala fulani, ukapata maumivu katika kule kukung'ata kwake. Sasa rafiki gani huyu ambaye anayeng'ata? Hili ndio swali. Auawe asiuawe? Mbona kang'ata yeye? Sikiliza sasa, hapa ndipo utaona kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema mdudu chungu Asiuawe. Ni katika viumbe watano ambao si ruksa kabisa kuwaua katika hali ya aina kadha. Mmoja, mdudu chungu anapong'ata katika mwili wa mwanadamu, tunashitu duratu damawiya, hutengeneza nishati, hasa nishati ambayo itakayofanya mzunguko wa damu kwa huyu mwanadamu kuwa mzuri zaidi katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo akikung'ata huyu mdudu anaitwa mdudu chungu, mshukuru Mwenyezi Mungu na umshukuru mdudu huyo, kwa sababu anakutengenezea mfumo wa mzunguko wa damu kuwa vizuri katika mwili wako. Mtume anasema asiuawe mdudu chungu, huyo ni rafiki na ana faida nyingi kwa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo ndugu zangu eh? Naam. Lakini watazidu adadu kuriyati dami alhamra, mdudu chungu akikung'ata, basi pale pale mwili wako unazidisha kiwango cha chembe chembe nyekundu za damu, zinazidi kwa haraka sana kutokana na ile kursa ya huyu mdudu chungu. Unaona faida ya mdudu chungu? Ni mdudu rafiki mwenye faida katika maisha ya huyu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa wakati hizi kuriyatu dami alhamra zinazidi bishaklin kabirin, kwa maana kwa kiwango kikubwa kabisa katika kutokana na kule kung'atwa na huyu mdudu chungu, wayantaju dhalika ziyadat nishati wa hayawiyati aljismi, basi hapo hutengeneza nishati nyingi katika mwili wa mwanadamu, lakini kadhalika na hupambana na maradhi mengi yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo nishati ikishatengenezwa katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu mdudu chungu amekung'ata, mwili ukatengeneza nishati, sasa mwili unakuwa na uwezo wa kupambana na maradhi mengi yaliyo katika mwili wako. Amesema kweli Mtume pale aliposema asiuawe mdudu chungu, ni haramu kumuua, ndiyo. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, yanshutu alkhalaya alasabia, kadhalika vile vile anapokung'ata mdudu chungu huzitengenezea nishati zile chembe chembe za mishipa ya fahamu. Yani aking'ata pap, basi chembe chembe zinazoshughulika na mishipa ya fahamu au na ufahamu pale pale zinapata nishati ya hali ya juu, na hasa zinapeleka haraka fi dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Sawa. Dhalika min khilali naqli lisharati lhissiya, na hii inatokana baada tu ya kung'atwa na mdudu chungu, basi ishara inayopeleka hisia katika ubongo wa mwanadamu huchukua kwa haraka sana kupitia katika zile neurons, na hivyo kwenda katika hali kwa bora mina juz'i alladhi ta'arrada lilqarsat lilkhalaya alhissiya, kutoka katika kiungo ambacho kilichong'atwa na huyo mdudu na kupeleka kupitia katika zile khalaya za hisia ambayo ni ngozi, na hii itakwenda moja kwa moja fil jabhati au fi jihati as-suflia, katika sehemu ya chini kabisa minadimagha, ya ubongo wa huyu mwanadamu. Mdudu chungu akikung'ata, basi hisia ikapelekwa katika ubongo, ubongo unatengeneza nishati. Ukishatengeneza nishati, basi unatoa maamuzi, na baada ya kutoa maamuzi unazalisha khalaya, unakuwa katika nishati iliyokuwa bora, basi wewe unapata salama na matatizo mengi sana. Mdudu chungu ni rafiki, mdudu chungu ni ponyo, mdudu chungu anafaa kuishi naye katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa Mtume amesema tusimuue. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini kadhalika wa qarsu aladidi fi almakan yasbahu aljildu muqawiman lilbakteria, ikiwa kama mdudu chungu amekung'ata mahala mara tatu mara nne, yani karejea rejea kung'ata mahala hapo hapo, basi usikasirike, furahi. Kwa nini? Kwa sababu akiwa anameng'ata katika sehemu hiyo, yasbahu aljildu muqawiman lilbakteria, ngozi inakuwa na uwezo mkubwa sana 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 Wa kustopisha na wa kuwauilia mbali bakteria ambao wangeweza kuletea madhara. Kakutibu huyo rafiki huyo. Rafiki bora ni yule ambaye anayekufanya wewe kuwa bora. Tunakwenda vizuri hapo. Sasa akikung'ata yule mdudu chungu, maana yake anaifanya ngozi yako iwe na uwezo bora wa kuua bakteria katika hali ya aina moja au nyingine, tena bishaklin kabir, kwa kiwango kikubwa kabisa. Wayasbahu akthara tahammula lidarajati alhararati almurtafaa. Kama hilo alitoshi, akikung'ata mdudu chungu anaifanya ngozi yako inakuwa na uwezo wa kuhimili joto, yaani ngozi inakuwa softi nzuri, ina uwezo wa kuhimili joto vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Rafiki huyu au adui? Rafiki bila shaka katika hali za aina kadha. Mtume anasema tusimuue mdudu chungu katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini wa fi halati qurasin fi amakini mukhtalifa, lakini kama atakung'ata katika maeneo tofauti tofauti, kang'ata sio sehemu moja, katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wa huyu mwanadamu, yakhdhuru dam, hutengeneza damu inaganda, sawa, yani inakuwa nzito. Nini maana ya takhdhuru, yani damu kuganda? Takunu tabaqatun qasiyatun min ad-dam laha qudratu ala muqawamati sumumi fil jismi. Basi katika hali ya namna hii itakuwa tabaka ya damu ambaye mtu ambaye aliyeng'atwa na huyu mdudu chungu katika maeneo tofauti tofauti itakuwa ina uwezo wa kustopisha na kuondosha sumu mwilini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, akikung'ata mdudu chungu wakakung'ata wengi katika maeneo mbalimbali, basi hii inaondosha sumu zilizogandamana katika mwili wako. Neema iliyoje hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ameyasema tusimuue mdudu chungu karne ya 7, wakati huo hakuna vyombo vya utafiti vinavyoyabaini haya. Hii ni dalili ya kwamba Mtume ni bingwa wa science na hakuna mwingine yoyote anaweza kumkaribia katika maalumati haya. Tunakwenda vizuri, asiuawe mdudu chungu katika mazingira kama haya. Lakini watusaidu alkabida fi injazi wadhaifihi bishaklin afdalin, lakini mdudu chungu akikung'ata, basi kadhalika ulitengeneza ini lako, yani ini la huyu mwanadamu linatengenezwa vizuri na linakuwa na uwezo wa kufanya kazi zake kwa utaratibu uliokuwa bora zaidi. Akung'ata mdudu chungu, jua anaponya ini lako, furahi, sio kumuua katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo akikung'ata mdudu chungu ni wewe kufurahi na sio kumtia kibiriti ukamuua au ukamkata kichwa. Hapana, utapata madhambi, kwa sababu yeye anakutengeneza wewe uwe imara, anakutengeneza mwili wako uwe salama. Vipi anayekufanyia wema wewe ukamlipa ubaya? Haitakiwi. Malipo ya wema ni wewe kulipa wema zaidi ikiwezekana. Tunakwenda vizuri. Kakung'ata pap, basi kinachotakiwa uanzi, mpatie yeye apate chakula. Hey, tunakwenda vizuri hapo eh? Kwa hiyo anatengeneza kazi za ini zinakuwa vizuri. Ini linafanya kazi zake kwa utaratibu. Tutakuja kuona mbele inafanyaje kwa utaratibu ini baada ya wewe kung'atwa na huyu mdudu chungu katika hali za aina kadha. Wa min fawaidi alqaras, na faida za kung'atwa na huyu mdudu chungu, tuaddu wasilatun faalatun lilinqasi alwazni. Pia kwa mtu ambaye anayetaka kupunguza uzito, basi huyu anapong'ata huwa ana uwezo mzuri sana wa kupunguza uzito kwa huyu mwanadamu. Kwa nini? Fa indama takrusu namlatu ljilda fahiya taqumu biifrazi kimiyatin min alluabi alayoni, kwa sababu huyu mdudu chungu anapong'ata ngozi ya mwanadamu, basi ikiwa ni mwanamke huyu mdudu chungu, fahiya taqumu biifrazin kamiyatin min alluabi alayoni, kwa sababu huyu anakuwa na uwezo sasa wa kutoa luab, enzim ambayo inakuwa na vitu vinavyoitwa alayoni, enzim ya ion. Enzim hii ya ion akitoa pale mahala alipong'ata huyu mdudu chungu, wa hadha luab Na hii enzyme miongoni mwa kazi zake, yahfizu min amaliyati lharqi duhuni fi lmintaqati allati qarasat lilqard. Anasema bila shaka hii ni enzimu ambayo kanuni yake na kazi yake ni kuyayusha na kuunguza mafuta ambayo yanayopatikana katika kiungo ambacho mdudu chungu ameng'ata katika kiungo hicho. Kwa mfano, mdudu chungu ameng'ata katika mkono wako, basi mkono ukiwa na kiwango cha mafuta ambayo yanaleta madhara, anayayusha yale mafuta na kuyaondosha katika hali ya aina moja au nyingine. Manake ni njia bora kabisa ya kupunguza uzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ndio maana Bwana Mtume Muhammadin akasema ni haram, haifai kabisa mtu kumuua mdudu chungu. Huyu ana maalumati mengi sana sana sana. Qur'ani imetueleza karne ya 7. Nafikiri tuliwahi kusoma hapa namna gani yule mdudu chungu ana uwezo wa kuwasiliana, yani mawasiliano, anawasiliana kupitia katika karnul istishar, yani ile antena na pamoja na kemikali maalumu ambazo huwa wanatema katika mazingira kama haya. Lakini Qur'ani pia ikaripoti pale Nabii Suleiman alipokuwa na msafara wake, akawaambia, yani yule malkia akawaambia wale wadudu chungu, ingieni katika makazi yenu, asije akawakanyaga Suleimani na majeshi yake. Tafiti zimefanywa hivi karibuni na zimebaini ya kwamba amakini, na Mwenyezi Mungu ametaja kuna wadi namla, kwa maana jangwa la wadudu chungu hawa. Zimebaini tafiti ya kwamba wadudu chungu hivi karibuni watu wamebaini wanajenga majumba kama jinsi wanavyojenga mwanadamu chini ya ardhi, na wana vyumba vyao vya maisha kama kawaida, na wana store zao kwa ajili ya kuhifadhia chakula, na takriban imeonekana wana mamilioni ya vyumba katika hali za aina kadha. Lakini kubwa zaidi wametengeneza hayo majumba yao ala shakli alkurawia, yani yametengenezwa majumba yao au vyumba vyao katika maumbile ya mpira namna unavyoona ulivyo. Kwa hiyo na wametengeneza mji mkubwa kabisa katika hali za namna hiyo. Watu wametafiti wakabaini hayo, wakathibitisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakathibitisha maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Wallahi ni hatari sana, na inasemekana walitoa katika mchanga ule ambao wameutoa takriban tani 40 kwa ajili ya kutengeneza mji wao. Tani ngapi? Tani moja ni sawa na kilo 1000. Sasa mchanga wametoa tani 40 kwa ajili ya kutengeneza mji wao katika hali za aina kadha. Wallahi hawa wadudu tuwalinde sana, tuwahifadhi sana, ni wadudu ghali mno. Lau utakuwa nao majumbani watakuwa wazuri zaidi, kwa sababu kwanza ni katika wadudu ambao wanalinda sana mazingira. Sisimizi au mdudu chungu ni katika wadudu ambao wanalinda sana mazingira. Utaona kukiwa na uchafu wanautoa nje. Nini maana ya kuutoa nje katika majumba yao? Uende mbali na wao, na wewe ukiona unafagia ile, panabaki kuwa salama na safi katika mazingira kama haya. Wanapenda sana kulinda mazingira, ni marafiki wa watu, hivyo tuwalinde, tusiwaue, kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Na tafiti zimebaini ya kwamba yaliyosemwa na Mtume ni sahihi kwa 100%. Mwisho kabisa tuseme tu, nao pia ni katika viumbe ambao pia wanafanya kazi kwa umoja. Sijui sisi wanadamu tukoje? Wao wanafanya kazi kwa umoja wa hali ya juu, wanashikamana kweli kweli. Tutakuja kusoma siku moja maisha yao hapa, wallahi mtafikia wakati wasema dah, subhanallah, ni hatari. Mwanamume anakufa siku chache tu akishatia ujauzito, maana na wao wana X na Y vile vile. Lakini cha ajabu hizi nani tunaita jiniat au genium zao hazirutubishi kwa huyu bwana. Sio kila mwanaume anarutubisha, wapo maalum. Wallahi ni hatari sana. Ndio maana wakawa wamegawanywa katika makundi. Kuna wale ashaghala ambao kazi yao wao ni nini? Ni kushughulika na kutafuta chakula, Kuna walinzi kazi yao ni kulinda usalama katika mazingira, na wapo ambao kazi yao wao ni kutia ujauzito. Akishatia ujauzito yeye anaishi mawiki kadhaa tu, anafili mbali. Lakini hawa shaghala wanaweza kuishi mpaka mwaka mmoja na zaidi, na huyu malkia anaweza kuishi miaka 10 mpaka miaka 20 katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, mwisho tuseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio sababu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukran sana mwalimu kwa taaluma hii bora, na kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana, na Mwenyezi Mungu atusamehe kwa haya ambayo tunawafanyia hawa wadudu chungu. Lakini mimi swali langu lilikuwa ni moja, lakini nataka nipate mafuhumu kwa upana zaidi, kwa sababu tunaona hawa wadudu chungu wapo wa aina nyingi nyingi, lakini tunafahamu kwa jina la mdudu chungu au wadudu chungu. Sasa mimi nilikuwa nataka kufahamu kuna wadudu chungu ambao wenyewe kazi yao kung'ata, wanang'ata kupitia midomo yao, lakini kuna wadudu chungu wengine wenyewe katika tumbo lao au huko kwenye mkia tuseme, ndio huwa wanaacha asili ya mwiba fulani. Sasa je, ni wadudu wepi ambao wenyewe katika mwili ndio wana faida na kutengeneza mafanikio au enzymes nzuri na kutengeneza mwili wa mwanadamu kuwa katika ubora zaidi?
Sahihi, swali zuri sana. Sheikh Ahmad ameuliza swali zuri sana. Kuna aina 10,000 ya hawa wadudu chungu, lakini kuna aina ya yule ambaye anaing'ata kupitia huku nyuma kwake. Sasa hiyo ni aina nyingine, maana yake hao sasa ni nyuki ndio ambao wana utendaji huo. Tunakwenda vizuri? Na nyuki wana taratibu zao katika mazingira kama haya, na wenyewe wana somo lao, tutakuja kulifanya hapa. Tunakwenda vizuri? Sisi tukisema mdudu chungu tunakusudia hawa walio katika jamii hii. Sawa? Kule Kigoma kuna wale tulikuwa tunaita vinyambalima, unavijua? Wanakuwa wakubwa wakubwa kidogo hivi, weusi, wakali sana. Wale hata mfano ukiwapuliza tu huwa wanatambaa hivi, yani wanasambaa mara moja, alafu baadaye wanarudi katika mstari. Wale pia wadudu chungu. Kuna wengine wanakuwa wafupi kidogo, ni wadudu chungu. Sisimizi hawa tunaishi nao majumbani kwetu ni wadudu chungu. Umenielewa? Wana aina tofauti tofauti kutokana na namna walivyo. Kwa mfano, hata wanadamu tuko hivyo. Kuna baadhi ya watu katika maeneo wao ni mambili kimo tu, na kuna baadhi ya watu maeneo yao ukiwatazama utasema ma giant, majitu makubwa makubwa na nini. Kuna wengine wadogo wadogo tu, yani kutokana na mazingira yao namna ilivyo, lakini wote watu. Tunakwenda vizuri? Basi ndio iko hivyo ndugu yangu. Tunakusudia mdudu chungu katika aina zao na katika matabaka yao na mataifa yao. Hatutoki nje hapo. Tukija kwa nyuki ndio tutapata hayo inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.